Wananchi wenye hamaki wameliteketeza gari moja la kibinafsi linalodaiwa kwamba lilikuwa likisafirisha ng'ombe wa wizi katika eneo la Nyoritisa, wadi ya Nzoia, eneo bunge la Likuyani. Joseph Amunya Otieno anatuhabarisha kwa kina.
Wamiliki wa gari hilo wanadaiwa kumwiba ng'ombe kutoka eneo la Matisi na kumuingiza katika gari hilo na kujaribu kutoroka kuelekea upande wa Mawe Tatu, ila dereva alizidiwa maarifa kabla ya gari hilo kupoteza mwelekeo na kuingia kwenye mtaro katika eneo la Nyortis. Licha ya wakazi kujitokeza ili kusaidia kuliondoa gari hilo kwenye mtaro, dereva na mshirika wake walijaribu kuwazuia kulifikia gari hilo kabla ya kuzidiwa na umati mkubwa uliofika mahala hapo na baadaye kupigwa na butwaa kumpata ng'ombe ndani ya gari hilo, huku washukiwa hao wawili wakifanikiwa kutoroka.
Wakati gari ilikuwa imefuata tractor ya miwa na ikajaribu ku overtake na ikagonga kalabati, na vile iligonga kalabati, vijana wakataka kusaidia hao watu wa gari watoe gari kwa shimo, wakakataa ati wasiwasaidie. Kumbe wameiba ng'ombe iko ndani, na wakaanza kujifanya wanapiga simu, kumbe ni wakora, na wakatoroka wakaacha hapa gari. Wananchi wakawa wamechukizwa na hii kitendo.
Imekuwa ni muda mrefu sana watu wakituibia, lakini tujakuwa tukiwapata. Lakini mchana wa leo waliamua wabadilishe gari watumie aina ya saloon, lakini ng'ombe aliwazidi uzito na akaegemeza gari na wakakwama hapo hapo.
Kwa bahati mzuri, cruise control likapiga kalabati hapa na likagwama, na hiyo ng'ombe wakaitoa ndani, na mkaaji mmoja, kijana mmoja hapa anaitwa Masai, na baada ya kupata hiyo ng'ombe wakaitoa ndani, na hao wenyewe wakajifanya wanapiga simu, na muda mchache wakaenda hivyo hivyo wakatoroka. Tukaanza kufanya uchunguzi, hii ng'ombe huenda ilikuwa imeibiwa, na kumbe ilikuwa imeibiwa hivyo hivyo.
Ni kisa kilichowaghadhabisha wakazi walioamua kuliteketeza gari hilo. Mmiliki wa ng'ombe huyo alipatikana na kupokezwa mfugo wake, huku wakazi wakilalamikia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo eneo hili.
Na alafu wanajamii wote wakakataa mchezo na wakaamua tu ni kushirikiana kwa pamoja, na ili tuweze kuchoma hili gari, ili nao pale walipo wajue si ni vijana wachapa kazi, na kila mtu atafute tu chake, hata kama ni kidogo, lakini jivunie.
Hiyo hasira wakaamua hiyo gari wakalichoma, na hao wenye ng'ombe wakachukua ng'ombe yao wakaenda, baada ya afisa wa polisi kupiga picha, likaugua likakwisha hivyo hivyo, kwa sababu hayo mambo ya wizi yamefanyika kwa muda. Kwa sababu ya mambo kufanyika hivyo hivyo, unaweza sema Mungu mwenyewe pia alikuwa amefikia mwisho.
Sisi kwa hii area Nyortis tunakataa wizi kwa hii area, tunakomesha jinsi hivi walivyo. Sisi tunafanya hivi ili wenye wanaiba wakome.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Shirika la